Ili uwe kwanza kupata kila story, fanya kusubscribe kisha bofya kengele. Na tutakunyapia kila kona. Sisi si Hot Chamber wanoko.
Hii taarifa inaweza ikawa si nzuri kwa mashabiki mbalimbali wanaomshabikia Hamisa Mobeto. Hamisa Mobeto amekuwa akiongelewa sana kwenye Instagram pamoja na mitandao mbalimbali kutokana na matendo ambayo anafanya kila kukicha. Na this time Hamisa Mobeto yupo nchini Marekani na kuna sababu mbalimbali ambazo zilifanya Hamisa Mobeto aende Marekani. Hamisa Mobeto alienda Marekani kutoka mwezi wa 10 na baadaye Hamisa Mobeto akarudi nchini Tanzania kwa ajili ya kusherehekea siku yake ya kuzaliwa, yani birthday ya Hamisa Mobeto. Ilikuwa nzuri sana na kuna video mbalimbali pia aliposti kwenye Instagram ikionyesha ni kweli alifurahia siku yake ya kuzaliwa. Lakini ukiachana hivyo, Hamisa Mobeto baada tu ya kusherehekea siku ya mfanano wa kuzaliwa Hamisa Mobeto moja kwa moja akarudi nchini Marekani. Na asilimia kubwa ya watu kwenye Instagram pamoja na Watanzania kiujumla walikuwa wanajiuliza Hamisa Mobeto amerudi Marekani kufanyaje wakati mwezi wa 10 alikuwepo huko, amekaa mpaka mwezi wa 11. Kuna kitu ambacho Hamisa amekifanya na watu wengi wanajiuliza kwa nini Hamisa amefikia hatua ya kufanya hicho kitu. Lakini kabla sijaenda kukwambia ni kitu gani ambacho Hamisa amefanya, hebu tazama kwa makini kabisa video mbalimbali zikimuonesha Hamisa Mobeto yupo nchini Marekani, na mimi nakuletea tukio kubwa ambalo Hamisa amelifanya na limeacha gumzo kubwa sana siku ya leo kwenye Instagram. Zitazame kwa makini kabisa na tukio alilofanya Hamisa linakuja hivi karibuni.
Hello guys, mambo vipi? Naitwa Hamisa Mobeto, balozi wa Prima Afro. Well, katika msimu huu wa sikukuu, Prima Afro inakuletea zawadi kemkem ikiwemo pesa taslimu za Kitanzania shilingi milioni 1. Na kujishindia ni rahisi tu. Unachotakiwa kufanya ni kusukia nywele zetu pendwa kabisa na kupost katika ukurasa wako wa Instagram huku ukiwa umeshikilia ile package zima ya nywele, na kwenye caption pale unaandika hashtag ya I love Prima Afro. Usisahau lakini kutag marafiki zako mbalimbali, kwa sababu post ambayo itakuwa na likes nyingi ndio post ambayo itakuwa imeshinda. Na kuna zawadi nyingine nyingi sana ambazo zitakuwa zinatolewa kwa washindi wengine. So good luck everybody. Mwah.
Okay, na hizo ni videos ambazo zinamuonesha Hamisa Mobeto akiwa nchini Marekani. Lakini sababu ya Hamisa kwenda nchini Marekani ni hii hapa, na watu wengi wanajiuliza kwa nini Hamisa ameamua kufanya hichi kitendo. Hamisa Mobeto alienda nchini Marekani kuhosti party ya mtu maarufu kabisa anaitwa Facet, na huyu jamaa anashughulika na kutafuta mamodo wa Instagram. Pia vile vile huyu jamaa anazalisha mamodo kwa namna moja au nyingine, tunaweza tukasema kwamba ana kiwanda cha kuzalisha mamodo. Na hao mamodo wa Facet ambao wanazalishwa na Facet baadaye wanakuja kutumika kwenye video mbalimbali za wasanii wakubwa nchini Marekani, mfano za Rick Ross pamoja na wasanii mbalimbali. Hivyo basi asilimia kubwa ya mamodo ambao wanaonekana kwenye video za wasanii wakubwa nchini Marekani, kuna baadhi ya mamodo wanatoka kwenye shirika la kuzalisha mamodo la huyu jamaa anaitwa Facet. Hasa juzi ilikuwa ni birthday, yani siku ya kuzaliwa ya bwana Facet. Hivyo basi akaalika mamodo mbalimbali kuhudhuria hiyo party ambayo ilifanyika, na hiyo party ilikuwa ni private. Watu wengi, asilimia kubwa ya watu ambao walihudhuria kwenye hiyo party walikuwa ni mamodo, lakini mavazi ambayo mamodo hao walivaa yaliacha watu wengi kwenye gumzo. Na issue ambayo imeongelewa sana kwenye Instagram ni namna ambavyo watu walivaa kwenye hiyo party pamoja na maana halisi ya hiyo party. Bwana Facet Instagram anadili na watu mbalimbali, haswa mamodo ambao wanavaa nguo nusu utupu. Na kwenye hiyo party mavazi ambayo yalionekana, asilimia kubwa ya mamodo ambao walihudhuria, mavazi yao yalikuwa ni nusu utupu. Kuna picha mbalimbali ambazo zilisambaa kwenye Instagram zikimuonesha Hamisa Mobeto na yeye amevaa nguo ambayo kwa namna moja au nyingine ingekuwepo Tanzania, ingezua balaa kubwa sana, kwani hiyo nguo ilikuwa haiendani kabisa na maadili ya Tanzania. Na Instagram kuna baadhi ya videos ambazo zilivuja moja kwa moja kutoka kwenye hiyo event ya birthday party ya Facet, na hiyo video ilikuwa inaonyesha wanawake mbalimbali wakiwa wamevaa mavazi ya ajabu zaidi, hata lile la Hamisa lina afadhali. Na hayo mavazi kwa namna moja au nyingine na zile staili za kucheza, watu wengi walikuwa wanasema kweli kulikuwa kuna shughuli kubwa sana ambayo ilikuwa inaendelea ndani ya hiyo party. Lakini mwezi wa 9 kuna chati moja ambayo Hamisa Mobeto alionekana akichati na mwanamke wa Marekani anaitwa Lila Garole, na huyo alishawahi kuwa na mahusiano na Rick Ross, na watu wengi wanasema kwamba huyo mwanamke alikuwa na historia ya uchezaji pono, uchezaji wa filamu za ngono. Na huyo huyo Lila Garole alipatia umaarufu kabisa kupitia brandi ya Facet. Yaani umaarufu wa Lila Garole ulitokana na huyo jamaa anaitwa Facet. Basi kwa namna moja au nyingine, hiyo skendo pamoja na uvumi umewapa Watanzania wengi hofu na kuhisi kwamba huenda Hamisa Mobeto ameingia rasmi kwenye ulimwengu wa wachezaji filamu za ngono, kwani huyo jamaa ana skendo sana za kuzalisha mamodos ambao baadaye wanaenda kuwa porn stars, yani wachezaji wa filamu za ngono. Na pia watu wengi kwenye Instagram wanasema kuna nini ambacho kiliendelea ndani ya hiyo event ya Facet, kwani kuna video mbalimbali ambazo zinaonyesha kabisa wanawake wakiwa wanacheza staili ambazo zinaashiria mambo ya ngono kabisa.
Hello guys, mambo vipi? Naitwa Hamisa Mobeto, balozi wa Prima Afro.
Watu wengi wanasema je, huenda na yeye Hamisa ameshiriki kwenye hayo mambo?
Well, katika msimu huu wa sikukuu, Prima Afro inakuletea zawadi kemkem ikiwemo pesa taslimu za Kitanzania shilingi milioni 1.
Ni swali ambalo watu wengi wanajiuliza sana kwenye Instagram pamoja na mitandao mbalimbali. Hii ni Hot Chamber TV, asante sana, endelea kutazama video mbalimbali.
Na kujishindia ni rahisi tu. Unachotakiwa kufanya ni kusukia nywele zetu pendwa kabisa na kupost katika ukurasa wako wa Instagram huku ukiwa umeshikilia ile package zima ya nywele, na kwenye caption pale unaandika hashtag ya I love Prima Afro.
Usisahau kuachia komenti yako, una ushauri gani juu ya Hamisa Mobeto kama amejiingiza rasmi kwenye brandi ya huyu jamaa anaitwa Facet ambaye mara nyingi sana anazalisha mamodo, lakini kuna skendo mbalimbali pamoja na uvumi kwamba huyu jamaa pia anazalisha maporn stars, yani watu ambao wanashiriki kwenye uchezaji wa filamu za ngono.
Usisahau lakini kutag marafiki zako mbalimbali, kwa sababu post ambayo itakuwa na likes nyingi ndio post ambayo itakuwa imeshinda.
Mimi ni Hansi David na hii ni Hot Chamber TV.
Na kuna zawadi nyingine nyingi sana ambazo zitakuwa zinatolewa kwa washindi wengine.
Nimshukuru kila mmoja ambaye amepata nafasi na kutazama video hii. Cha muhimu zaidi ni kusubscribe na kuminya alama kengele.
So good luck everybody.
Nashukuru sana.
Hello guys, mambo vipi? Naitwa Hamisa Mobeto, balozi wa Prima Afro. Well, katika msimu huu wa sikukuu, Prima Afro inakuletea zawadi kemkem ikiwemo pesa taslimu za Kitanzania shilingi milioni 1. Na kujishindia ni rahisi tu. Unachotakiwa kufanya ni kusukia nywele zetu pendwa kabisa na kupost katika ukurasa wako wa Instagram huku ukiwa umeshikilia ile package zima ya nywele, na kwenye caption pale unaandika hashtag ya I love Prima Afro. Usisahau lakini kutag marafiki zako mbalimbali, kwa sababu post ambayo itakuwa na likes nyingi ndio post ambayo itakuwa imeshinda. Na kuna zawadi nyingine nyingi sana ambazo zitakuwa zinatolewa kwa washindi wengine. So good luck everybody. Mwah.
Prima Afro. Well, katika msimu huu wa sikukuu, Prima Afro inakuletea zawadi kemkem ikiwemo pesa taslimu za Kitanzania shilingi milioni 1. Na kujishindia ni rahisi tu. Unachotakiwa kufanya ni kusukia nywele zetu pendwa kabisa na kupost katika ukurasa wako wa Instagram huku ukiwa umeshikilia ile package zima ya nywele, na kwenye caption pale unaandika hashtag ya I love Prima Afro. Usisahau lakini kutag marafiki zako mbalimbali, kwa sababu post ambayo itakuwa na likes nyingi ndio post ambayo itakuwa imeshinda. Na kuna zawadi nyingine nyingi sana ambazo zitakuwa zinatolewa kwa washindi wengine. So good luck everybody.